Karibu tena katika habari zetu. Nabii wa Mungu, Nabii Tito Limo ametoa unabii nzito kuhusu Mama Samia Suluhu. Ukurasa mpya unaandikwa licha ya Samia Suluhu kutajwa kama mshindi. Hii ni kulingana na Nabii Tito Limo.
God is still saying something. God is still saying something. Mungu bado anazungumza na East Africa. Mungu bado anazungumza na East Africa. East Africa. Mungu bado anazungumza na East Africa. Na Mungu anasema mawazo ambayo anakuwazia ni mema, sio mabaya. Mawazo ambayo Mungu anawazia Kenya ni mema wala si mabaya. Mawazo ambayo Mungu anawazia Tanzania ni mema na si mabaya. Mawazo vile vile Mungu anawazia Uganda ni mema na sio mabaya. Na nilisema Tanzania kitabu mpya inakuja by force. Kitabu mpya inafanya nini? Inakuja by force. Hebu sema kitabu mpya inakuja Tanzania. Haleluya. Hebu sema tena Tanzania mpya inakuja na mtu mpya anakuja. Kuna vile Tanzania wamepanga mambo yao saa hii, lakini Mungu hajapanga hivyo. Amen. Kuna mabadiliko yanaenda kutokea. Sijui nani ako karibu na Samia Suluhu amwambie kuna mabadiliko mapya yanakwenda kutokea. Amen. They may get into election, wafanye kama kawaida, lakini mabadiliko yanakwenda kutokea. Sema amen.
Utabiri huu uliweza kutolewa kabla ya uchaguzi nchini Tanzania. Kwa hivyo utakuwa unajua, unakifahamu kile Nabii Tito alikuwa akimaanisha, na tutakuwa tunasubiri tuone iwapo kuna mabadiliko ambayo yatakuwa yanafanyika baada tu ya kuweza kumtaja Samia kama rais.